Halo, habari. Natumaini baada ya mapumziko ya marefu toka tumeposti video ya mwisho kuhusiana na namna ya kuweka malengo, kila mmoja ameshafanya mazoezi na nafikiri umeona jinsi ambavyo inaweza ikawa ya msaada kama ukiweka malengo katika biashara yako kabla hujaanza kufanya matangazo kwenye WhatsApp au social media yoyote. Na kutokana na umuhimu wa masuala ya malengo, nafikiria hii masuala ya WhatsApp kwa hii hatua ya kwanza, kesho tutaweza tuka finalize. Nitatuma video ya mwisho kesho ambayo nitakuwa nime summarize jinsi gani sasa unaweza ukazipangilia hizo meseji zako kwa ajili ya kuweza kuwapata wateja walioko kwenye contact zako, na nitatuma pia faili ambalo lina hizo message za mfano ili kila mmoja aweze kuwa na kwa muda wake anafanya practice. Lakini leo kutokana na umuhimu wa malengo, kwa sababu kama tulivyokuwa tunaanza niwaambia kuweka malengo ndio kitu ambacho kita guide process zingine zote, ninataka pia niwapitishe kwa ufupi namna rahisi ya kuweka malengo yanayotekelezeka, sababu nayo ni changamoto. Unaweza ukajikuta unaweka malengo lakini hayatekelezeki. Sasa kuna namna yake rahisi ambayo nilipenda nishare na nyie, jinsi gani unaweza ukaweka malengo ambayo yanatekelezeka wakati unataka kuanza kampeni yako ya kufanya marketing kupitia social media yoyote, lakini hata kwenye business ya kawaida hizi principles unaweza ukazitumia. Ila leo kwa sababu sasa tunajifunza masuala ya WhatsApp, tutakuwa tuna focus malengo yetu kama unataka kufanya mauzo kupitia mtandao wa WhatsApp. Kwa ufupi hapa tutazungumzia namna rahisi ya kuweka malengo yanayotekelezeka, ambao mambo makubwa tutakayozungumzia ni kama sita hivi. Kutakuwa na utangulizi mdogo, kutakuwa na bei, jinsi ya kupanga bei ya kununulia, kwa sababu kwenye malengo issue kubwa ni mauzo. Alafu tutakuwa tunaangalia namna gharama za kununulia, alafu tutaangalia mapato yanayotokana na manunuzi uliyoyafanya kwenye hiyo product unayotaka kuiuza. Alafu tutakuja kwenye mtiririko wa fedha, na mwisho tutaangalia jinsi ya kujitathmini. Na nitakuja kuambia kwa nini natumia sana gharama ya kununulia. Ni kwa sababu ya malengo, the way ambavyo nimeweka namna ya kuseti malengo kama unataka kuanza business. Kwa hiyo nikianza na utangulizi, nakumbuka kwenye presentation ya mwisho, naamini kila mmoja sasa atakuwa ameshaweka malengo yake. Mfano niliotoa, nilisema kwa mfano unataka kuwa na kipato cha ziada cha shilingi milioni 1.5 kutokana na kuuza sabuni na vipodozi vya asili ndani ya miezi 6. Nafikiri kama nimesema, hata kama sijaisema sahihi sana, lakini vitu vikubwa ilikuwa hivyo, ni kutaka kutengeneza milioni 1.5 ndani ya miezi 6 kutokana na uuzaji wa bidhaa za sabuni. Nilikuwa natolea mfano wa sabuni, nilisema kwa sababu ni product ambayo sasa mimi naifanyia kazi, so naizungumzia nikiwa na confidence, tofauti na kuzungumza product nyingine ambayo sijaifanyia vizuri, sijaifanyia kazi sana. Kwa hiyo hapa utagundua kwamba una lengo la kutengeneza 1,500,000 kila mwezi, lakini ili lengo nataka uanze ulifikie ndani ya miezi 6. Ni kwamba miezi 6 ikifika uwe tayari umeshaweza kuwa na uwezo wa kutengeneza kipato cha ziada kama faida milioni 1.5. Sasa na hapa bidhaa zetu nimetumia bidhaa sabuni ya kuogea kama mfano. Of course kuna bidhaa nyingi hapa kama tano. Baadaye nitakuja kwa wale ambao watakuja kusoma, kwa wale ambao nitakuja kuwapitisha kwenye module ile package nzima ya jinsi ya kutumia nani kuongeza kipato kupitia biashara ya sabuni. Kuna package nzima na vipodozi, kuna package kubwa ambayo tutaitoa inaonyesha jinsi gani una deal na hizo product tano kuweza kufikia hicho kipato kwa urahisi zaidi. Lakini kwa leo, kwa sababu natumia mfano tu, naomba nitolee mfano wa sabuni. Kwa hiyo kwa mfano kwenye sabuni tuna maana kama unataka upate milioni 1.5, maana yake sasa ndio maana tunasema uweke lengo linalotekelezeka. Maana yake ni kwamba kwa mfano unataka uwe unapata faida ya shilingi 500 kwenye kila sabuni unayouza. Nimeweka minimum faida ambayo mtu anaweza akaiset ambayo ni achievable Lakini of course wengine wanaweka mpaka shilingi 1,000, inategemeana, lakini nimeweka ile minimum ambayo ni 500, ambapo ili uweze kupata nani hiyo, ili uweze kupata 1,500,000, maana yake sasa ni lazima uuze product 3,000. Ukifikia unaweza kuuza product 3,000, na kama hizo kila product utapata faida ya shilingi 500 katika hizo 3,000, basi utaweza kupata hiyo faida ya shilingi 1.5 milioni kila mwezi. Yeah, utaweza ukawa unapata hiyo faida. Kwa hiyo ndio hivyo. Then kwenye kuseti malengo niliambia anatakiwa yawe achievable. Huwezi ukatoka from nowhere, from zero. Yani kwa mfano leo ndo nakupa idea ya kuuza product labda sabuni, useme unataka mwezi wa kwanza uanze kuweka hiyo 1.5 milioni kama faida, haiwezekani. Ndio maana tulisema inatakiwa yawe smart malengo, kama unakumbuka. Kwa hiyo ili kuyafanya yawe yanatekelezeka, moja katika ile smart ni kwamba liwe lile ambalo linatekelezeka, linafikika. Kwa hiyo unalimegamega lengo lako ndani ya miezi 6, tunataka product 3,000 tuwe tunaziuza ili tuweze kupata faida ya shilingi 1.5 milioni. Lakini tunakuja kuzigawana hapa kwa miezi. Kwa mfano mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita. Tunagawanya ile milioni PCF 3, unazigawanaje? Unaanza nazo vipi? Kwa mfano first month tuseme umeanza na 5% ya lengo lako. Kwa hiyo una maana utatakiwa uuze angalau product 150. Na ni kawaida sana katika biashara wakati unaanza, mara nyingi, kwa sababu hapa ndio unaanza, wateja wako hawakujui bado, hautafanya mauzo makubwa sana. Kwa hiyo unategemea labda pisi 150 ndani ya mwezi sorry mmoja. Kwa hiyo mwezi wa pili unaongeza kidogo, zinaenda labda kwenye pisi 450. Mwezi wa tatu of course, sasa kwa sababu wale walioanza nao wameshaanza kukuzoea, kwa hiyo tunaamini kama una customer care nzuri, wale wateja walioanza nao wataendelea kuchukua zile product, utatafuta wengine wapya, halafu then unaongeza idadi. Hata wale wa mwanzo kama walikuwa wanachukua moja, atakuwa ameongeza idadi. Itakuja baadaye wale ambao tutazungumza kwenye ile module nyingine ya kuanza biashara ya sabuni, nitazungumza kwa detail. Ile itakuwa more detailed, tunaweza tukatumia kama wiki 3 hivi ili kila mtu apate package nzuri kwa wale ambao watakuwa interested. Na baada ya hapo mwezi unaofuata labda unasema unaongeza mpaka inafika 900, hapo ni mwezi wa tatu. Unaendelea 1,500, unaendelea mwezi wa tano 2,100, unaenda mpaka mwezi wa sita pisi 3,000. Kwa hiyo utaona hapa inaongezeka idadi kulingana na miezi inavyokwenda, kwa sababu tunaamini as siku zinavyokwenda ndivyo ambavyo watu wana jinsi kukufahamu na product yako kwanza wewe mwenyewe, lakini mwisho wa siku product yako sasa wanakuwa wana imani nayo, wanaongeza idadi ya kununua. Kwa hiyo ndio maana unakuta zile volume za kuuza za product zinaongezeka jinsi ambavyo mwezi inaendelea mbele. Kwa leo kwa upande huu naomba tuishie hapo, niko kwenye ile eneo la utangulizi, tuishie hapo. Hayo maeneo mengine ya product zingine sitazigusa na hizo distribution sitazigusa, lakini nataka tu leo nitaka nionyeshe jinsi ambavyo tunaweza tukatumia mfano wa product moja ya sabuni ndani ya miezi 6, jinsi ambavyo unaligawagawa lengo lako la miezi 6 kwenye hiyo miezi 6 yako, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano mpaka mwezi wa sita. Then hatua ya pili kwenye malengo tunaendelea na bei ya kununulia. Kwa mfano, kimoja ambacho huwa kina maximize profit ni bei ya kununulia, na unajitahidi uhakikishe unanunua kwa bei ya chini ili uweze kupata faida kubwa. Kwa hiyo kwa mfano kwa moduli ya kwetu sisi, mtu ambaye ananunua sabuni anaweza akanunua sabuni kwa shilingi 900, anaweza akanunua sabuni kwa shilingi 800, anaweza akanunua 700, anaweza akanunua mpaka 650 au 1,000, inategemea na anaanza na ngapi. Kwa hiyo kwa hapa nimeanzia kwa mtu ambaye ananunua 900. Kwa nini nimeweka 900? Kwa sababu kama unakumbuka tulisema kwa wale ambao wameanza kununua sabuni kwangu, mtu anayenunua sabuni kuanzia 100, 101 kwenda mbele atanunua kwa shilingi 900 kila kipisi kimoja, ile sabuni iliyokamilika. Kwa Kwa hapa huyu kwa kununua kwa mgawanyiko huu nilioweka hapa kwa hii miezi, ina maana bei ya kununulia huyo mtu atakuwa ananunua kwa mwezi, bei ya mwezi wa kwanza kwa pisi zile 500, 150 atanunua kwa shilingi 900 kila pisi. Miezi ya pili atakuwa amepunguza gharama ya kununua, atanunua 800. Mwezi wa tatu atanunua kwa shilingi 700. Mwezi wa nne kila pisi atakuwa ananunua kwa shilingi 700. Mwezi wa tano na wa sita, kwa sababu volume zinakuwa kubwa, anajikuta amepunguza gharama ya kununulia, anakuwa ananunua kila pisi moja shilingi 650. Kwa hiyo ndio hizo ndio gharama za kununulia. Then kutoka kwenye gharama za kununulia inampeleka kwenye gharama ya kununua. Hizi zilikuwa bei ya kununulia, sorry, sio gharama, hii ilikuwa bei ya kununulia. Hapa ni gharama. Sasa gharama zipi sasa unatakiwa uwe nazo? Maanake hii ndio investment. Na ukumbuke katika moduli hii ninayofundishia mimi kwa wale wanaonunua sabuni, na shauri usifanye investment ya fixed asset mwanzoni, hasa miezi 6 ya mwanzo. Kwenye miezi 6 ya mwanzo hakuna haja ya kufanya investment kubwa ya fixed asset, kwa maana ya kununua mitambo na vitu kama hivyo. Kwa module hii inakupa fursa ya kununua, inampa mtu fursa ya kufanya just ile tunaita variable costs, vile bei ambazo zinabadilika badilika kulingana na idadi ya product unazotaka kuzinunua, badala ya kujikita kwenye fixed cost kama zile za mitambo sijui na kolokolo mengine pale. Kwa hiyo tunashauri hapa. Kwa hiyo hizi ndizo gharama ambazo mtu anaweza akajikuta anatakiwa aikae kwa maana ya kununua product. Kwa hiyo kwa mfano mwezi wa kwanza kama atanunua pisi 150, maana yake atatakiwa awe na shilingi 135,000. Kwenye mwezi wa pili atabidi awe na shilingi 360,000 kwa ajili ya zile pisi 400 na kitu. Mwezi wa tatu atatakiwa awe na kama 630,000. Mwezi wa nne 1,050,000 na kuendelea mpaka mwisho kabisa 1,950,000 kule kwenye mwezi wa sita. Akishanunua, hatua inayofuata anapataje mapato? Mapato yanapatikanaje sasa? Mapato yanapatikana kwa kuuza bidhaa. Kwa hiyo kama alinunua 150, pisi 150, maanake akiziuza kwa shilingi 1,500 atapata shilingi 2,000,000, atapata shilingi 225,000 kama mapato ya jumla kwa mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili atapata shilingi 675,000 kwa sababu ameuza pisi 450. Mwezi wa tatu mauzo, kwa sababu kule product ziliongezeka na huku mauzo yanaongezeka. Mwezi wa nne pia yanaongezeka, wa tano yanaongezeka na wa sita yanaongezeka kama atamanage kuuza zile pisi 3,000 katika mwezi wa sita. Then mtiririko wa fedha, hapa sasa ndipo biashara ilipo. Kwenye mtiririko wa fedha, kikubwa tunachokiangalia, tunaangalia vitu vikubwa vitatu. La kwanza tunaangalia gharama ambayo umeincur au tunasema fedha ambayo imetoka. Hapa ndani ya miezi 6 kama nilivyosema, tunaangalia zile fedha ambazo umezitumia mpaka upate product yako, plus kama kutakuwa kuna vitu vya sales kidogo, kama utawalipa watu wako, kama utafanya, lakini nimechukua nimevi exclude kwanza kwa sababu inaenda kuja kuifundisha vizuri kule mbele jinsi ya calculate the cost vizuri. Lakini roughly hapa product utaipata kwa shilingi 135,000 kwa mwezi wa kwanza kama tulivyosema, mpaka mwezi wa sita 1,950,000. Alafu kipengele cha pili tunakuja kuangalia ni mauzo au tunasema fedha iliyoingia. Sasa ulitoa fedha, umeingiza kiasi gani kama mauzo. Hapa tutaangalia zile hela ambazo ulizipata kutokana na kuuza product yako. Mwezi wa kwanza tulisema hapa ataingiza mwezi wa kwanza mauzo itakuwa ni hii 225,000. Mwezi wa pili nafikiri tumeweka 600,000 na mauzo mwezi wa pili, yes, ni hii hapa 600,000 na ngapi, nafikiri hizi zingine ziko sawa mpaka mwezi wa mwisho 4,500,000. Kwa jumla ya mauzo tunayo hapo. Nimechukua jumla kwa sababu kuna cases ambazo baadaye kwa wale atakaoendelea na module inayofuata nitaonyesha jinsi ya kuweka kila product nyingi nyingi ili uweze kupata faida ya haraka zaidi. Lakini so far iko hivyo.
Halafu mwisho tunakuja sasa kuangalia faida ghafi. Faida ghafi ni ile tunasema ni faida unayoipata kabla ya kutoa gharama ndogo ndogo za administrative pamoja na kodi. Kama utakuja baadaye kwa umeanza kulipa kodi, kwa sababu ni muhimu kulipa kodi pia za serikali. Baadaye nitakuja kuwafundisha hiyo module ya ile package ya wale ambao wataingia kwenye serious business, lazima uwe una component za kodi, kama una bima na vitu kama hivyo. Lakini ni kwa ufupi ni hapa ile faida ambayo umechukua kabla ya kutoa zile kosti zingine ambazo umezincur. Kwa hiyo tumechukua tu ile ambayo ni faida ghafi. Hapa tunachukua ile gharama jumla ya mauzo uliyoyafanya ukitoa gharama ambazo umezincur. Kwa mfano kama hapa kwenye sabuni, yes, tunachukua faida, tunachukua yale mauzo tuliyoyafanya. Sore. Tunachukua tu, tukichukua kwa mfano hapa, tukitaka kujua hii tunaipataje, ni kuchukua tu sabuni mauzo tuliyoyafanya kutokana na sabuni zetu tulizozinunua katika mwezi wa kwanza, ukitoa bei ambayo tulinunua na ile gharama tulionunulia sabuni zetu. Kwa hiyo 225,000 ukitoa 135,000, tofauti yake ndio inakuwa faida ghafi kwa mwezi wa pili, kadhalika kwa mwezi wa tatu, hivyo hivyo kwa mwezi wa nne, hivyo hivyo wa tano mpaka wa sita. Ni just tofauti. Kwa hiyo pia utajifunza kwamba faida inazidi kuongezeka kwa jinsi ambavyo miezi inaendelea. Kwa hiyo ambapo kwenye mwezi wa kwanza ni kawaida sana huwa na faida ndogo. Ya siku zinavyokwenda ndivyo ambavyo unajikuta unatengeneza faida kubwa na zaidi na zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya mtiririko. Hatua ya tatu, kitu cha tatu ambacho nilitaka nikione, kitu kingine ambacho nilitaka nikione, sio cha tatu pase, kitu cha mwisho ambacho nilitaka nikiona kwa leo ni jinsi ya kujitathmini. Jinsi gani unajitathmini? Kwa sababu tulisema malengo ni lazima yanatekelezeka. Ili uweze kuyatekeleza ni vizuri pia ukawa una utaratibu wa kujitathmini, na ndio maana nilisema malengo huwa tunagawagawa kwenye vipindi vya muda mfupi na muda wa kati na muda mrefu ili kutoa fursa ya kujitathmini. Kujitathmini ni process ambayo ni endelevu katika business, kama vile ambavyo kwenye project yoyote, na ni vizuri kama ukitaka kufanya ujasiriamali wenye tija uwe una hiyo kawaida ya kujitathmini. Kwa hiyo kwenye kujitathmini kinachofanyika, tunajiangalia sasa. Tuliweka malengo yetu, kwa mfano yale mahesabu tulikuwa tumeweka, maana yake makadirio mengi ni namba tu, sio kwamba ndio uhalisia. Kwa hiyo tuliweka kwamba kwenye mwezi wa kwanza tunatarajia kuuza product 150 na tunajitathmini kwenye product tulizouza au tulizotarajia kuuza, kwa sababu ni zenyewe ndio zinapelekea tupate pesa. Usijitathmini kwenye hela uliyopata, jitathmini kwenye product ulizopata kuziuza against zile ambazo uliziuza, automatically zitakwambia hela uliyopata. Kwa hiyo nasema kwenye mwezi wa kwanza, kwa mfano mtu alijitathmini, tulipanga kwamba tuuze pisi 150, mwezi wa pili 450, mwezi wa tatu tuwe tumefikia pisi 900. Nimeigawa tathmini kwenye vipindi viwili kwa sababu malengo yetu ni ya miezi 6, lakini ni vizuri ukawa unafanya tathmini ndani ya vipindi vidogo vidogo. Kwa hiyo unaanza kujitathmini ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja unasema nilikuwa nimepanga kuuza pisi 150, lakini uhalisia nimeuza pisi 100, then tofauti na maana na pisi 50 pungufu ya kile ambacho nilikuwa nimekipanga. Maana yake hujaweza kufikia lengo lako kwa 33%, uko nyuma kwa 33%. Maana yake umefanya sales zako kwa 70% kama na 7 hivi, 67 nafikiri ni 67 hivi. Huo ni mwezi wa kwanza. Then hapa unaweka maelezo, utakuwa una sababu kwa nini uliweka 150, ulikuwa una sababu kwa nini haukufikia, unaweka pale sababu zako, maelezo. Sasa hapa unajiambia mwenyewe, umjibu mtu hapa, sio kama maofisini humo unaenda kumwambia bosi wako. Hapa wewe mwenyewe mnakaa, unajua nilikuwa nimepanga hivi, Nimefanya hivi, maelezo hapa ni sababu, unasema okay, kwa sababu ulikuwa ni mwezi wa kwanza, bado wateja wengi walikuwa hawajanifahamu. Inaweza ikawa ni maelezo. Hatua ya kuchukua unasema okay, based kwa kuzingatia hiki nachukua hatua gani ili niweze kuincrease sales. Ndio mantiki ya tathmini. Unaangalia ulipofanya, kama hujafikia lengo unaangalia kwa nini, unaweka mkakati. Kama umefikia pia unaweka mkakati wa kuboresha ili uweze kuboresha zaidi. Utakuja na mwezi wa pili utafanya hivyo hivyo, na mwezi wa tatu utafanya hivyo hivyo. Ikifika mwezi wa tatu unakuja okay, wa tatu sasa, mpaka mwezi wa tatu umefika, nilikuwa napanga 900, lakini uhalisia ni 850 ndio ambazo nimeziuza ndani ya mpaka sasa hivi nimefikia uwezo wa kuuza 850 kwa mwezi. Kwa hiyo niko kwenye asilimia tofauti, tutakuta pale ni kama pisi 50 ambao ni kama 6% bado niko nyuma. Sio mbaya uko nyuma, lakini inakupa fursa ya kujitafakari zaidi na kuweza kuweka malengo ya kwenda sasa vizuri kwenye miezi mitatu iliyobakia. Then utakuja hii miezi mitatu ya mwisho, tutaassume kama umejitafakari vizuri huku na ukachukua hatua, then utaanza kushoot maybe mwezi wa 4 ukafika lengo lako, wa tano, hapa ni watano, sio wangapi, watano, ukavuka lengo ulilokuwa umejiwekea la kwenye mwezi wa tano, wewe unauza pisi 2100, sasa unafika 2700. Mwezi wa sita unaenda una 3000, umeshavuka lengo tuchukulie. Lakini haya yote utayafanikiwa kama utakuwa unajitathmini na kuchukua hatua. Na hii ni kwa mtu yoyote, whether ambaye wewe unazalisha mwenyewe kwa brandi yako au hata wale ambao unauza. Kwa mfano mimi nachukua kwa mtu naziuza mwenyewe kidogo kidogo kule, pia na mimi nitakuwa najiwekea malengo yangu kulingana na jinsi ambavyo nawaona wateja wangu. Kwa hiyo kwa ufupi, hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukaweka malengo yetu yanayotekelezeka. Nimefanya hivi kwa sababu kama nilivyowaambia, ilikuwa leo tumalize hiyo session ya WhatsApp kutumia WhatsApp ile ya kawaida ya kibiashara, lakini kadhani hii package pia ni muhimu sana kwa watu ambao wanafanya biashara, na kwa kuzingatia feedback nilizopata kwa baadhi ya watu kuhusiana na ile video ya mwisho ilivyowasaidia, nikaona niwaongezee hii moja iwasaidie zaidi, ili tunavyofunga hii session ya kwanza ya kutumia WhatsApp, angalau uwe umeshaweka malengo yako vizuri, alafu zile message nitakazozituma kwa mfano utazicustomize na sequence ya kuzituma nitakuwa nimeiweka kwenye ile presentation ya mwisho ili ziweze kukusaidia. Utakuwa unaweka malengo yako, una post zile video, zile pic ndani zako, zile message zako kwa watu wako, alafu then unajitathmini kama ambavyo nimetoa guidance hapa. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Tutaonana tena katika session ya mwisho kwenye mafunzo yetu kuhusu utumiaji wa mtandao wa WhatsApp ya kawaida kibiashara. Asanteni sana.